Karibuni tena wapenzi watazamaji katika kipindi kingine cha Saba Saba na PPR. Leo ikiwa ndio tarehe 7 mwezi wa 7, siku ya Saba Saba, ni siku ya mapumziko. Hapa uwanjani ni watu, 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 pamefurika. Mimi nilifikiri kwa ajili ya corona watu hawatajitokeza wengi, kumbe watu wamejitokeza kama kawaida ya Saba Saba. Yaani kuna sehemu hata kuingia ni issue. Karibuni basi katika kipindi cha Saba Saba siku hii ya leo. Na leo nitakuwa nazungumza tu na watu, lakini kuanzia kipindi hiki cha leo, kipindi kimedhaminiwa na kampuni ya mafuta ya Total. Kwa hiyo kwa kuanzia tuwasikilize wadhamini wetu. Karibuni wapenzi watazamaji katika kipindi hiki maalum cha promotion ya Total Excellium, ambapo kampuni ya Total Tanzania inakueleza au inakupa promotion ya umuhimu kwa nini watu watumie mafuta ya Total, vilainishi vya Total, na wakijaza mafuta kwenye magari yao mafuta ya Total watapata nini. Tuna maofisa wa Total hapa wawili watanitambulisha majina, tukianza na ofisa mwenyeji Mtanzania atanitambulisha jina.
Kwa jina naitwa Masha Msuya Kileo, ni mkurugenzi wa mahusiano wa kampuni wa Total Tanzania Limited.
Your name?
I am Miriam So, and I'm the network director for Total, meaning I'm in charge of the retail part, all the service stations in the country.
Tukianzia kwako Masha, hii promotion ni ya nini kupromote Total Excellium? Watu wameshaifahamu Total Excellium vizuri sana, mna promote nini tena wakati kila mtu anajua Total ndo yenyewe?
Kama tunavyorudia kila siku kusema kwamba Total sisi tuko hapa Tanzania na tuko hapa Tanzania kutoa service nzuri na service itakayofurahisha wateja wetu. Tumeleta mafuta ya Total Excellium toka mwaka 2018 na tulivyoyaleta tulifanya kampeni kubwa Tanzania nzima kueleza mafuta ya Total Excellium yanatuletea manufaa gani kwenye magari yetu. Sasa tumeamua sasa hivi kuchukua njia tofauti. Unajua mafuta ya Total Excellium yana manufaa mengi. Tunaongelea kwamba mafuta ya Total Excellium yanafanya gari lako liweze kwenda kilomita baada ya kilomita. Lakini mafuta hayo hayo pia yana manufaa mengine kama vile kuzuia uchakavu wa vyuma ndani ya injini yako na kama vile kutoa uchafu ndani ya injini yako. Kwa hiyo kampeni hii ya kipindi hichi tunaiweka kuongelea yale manufaa ya mafuta ya Total Excellium ambayo yanahusu kutoa uchafu ndani ya injini yako. Unajua mtu unavyomwambia kwamba gari litaenda kilomita baada ya kilomita haelewi. Nyie mnauza mafuta, kwa nini unasema kilomita baada ya kilomita? Unaona? Lakini tunapokuambia hivyo ni kwa sababu injini yako ikiwa safi haitatumia mafuta mengi. Na kama haitatumia mafuta mengi inamaanisha yale mafuta uliyoweka badala ya kwenda kilomita 10 kipindi hicho utaenda kilomita zaidi. Kwa hiyo kampeni hii ni ya kuwakumbusha tena wateja wetu wale ambao wako nasi, tunawakumbusha kwamba unavyotumia mafuta ya Excellium unapata manufaa haya. Lakini pia kuna wale ambao bado hawajaonja mafuta ya Excellium. Kampeni hii ni kuwakumbusha na kuwaambia kama nyie bado hamjaonja mafuta ya Excellium, basi kuna kitu mnakikosa, kuna kitu gari lako linakosa. Natumia muda huu sasa kutumia mafuta ya Excellium ili gari lako lipate manufaa, ili uweze kubadilisha sauti ya injini yako. Unajua tunavyosema Excellium, vroom. Asante.
On your side, what do you have to say about Total Excellium?
Total Excellium, first of all, we're so proud to be able to bring this to the Tanzanian market. We're proud to be the only fuel company. Nowhere else in Tanzania will you go to fuel and you will have some additives in your fuel. Is that we add products to the fuel that make it a lot more efficient. It means that when you refuel at Total station, kilometer after kilometer, our fuel helps to clean your engine. We know that right now times can be hard for a lot of people and that fuel is an expense every month. So to be able to help you with that fuel expenses is something that we're very proud to bring to the Tanzanian market. What we have been telling our customers is that it is important to be consistently fueling at Total. If you fuel today at Total and tomorrow you fuel somewhere else, unfortunately, you're not going to get the benefits of our product. So it is by doing it every single time that your engine gets the benefits of our Total Excellium product. Additionally, what we can say for our Total Excellium is the fact that in Tanzania, almost all the fuel is sold at the same price. So for you to be able to get better fuel at the same price is something that at Total we're very proud to bring forward.
Kwa ajili ya Watanzania wenzangu wa kipindi hiki maalum, anachosema Marianne ni kwamba Ili uweze kupata manufaa ya mafuta ya Total, utafaidika zaidi na mafuta ya Total kama utajaza magari yako mafuta ya Total kila siku. Usije ukajaza leo Total, kesho unaweka mafuta mengine, kesho kutwa mengine. Ukichanganya mafuta, ile faida ya mafuta ya Total hutaiona. Ili uweze kuiona sasa, wito kwa madereva mliobakia ambao hamjajua manufaa ya mafuta ya Total, kajazeni mafuta ya Total. Fanyeni kama ndio utamaduni wenu kujaza mafuta ya Total, alafu angalia kwa mafuta hayo ya Total unakwenda umbali gani, gari yako inakuwa nyepesi kiasi gani, gari yako inatoa mlio namna gani. Lakini kingine kizuri kuhusu Total, pamoja na kuongeza iko kiambata cha Excellium, bado mafuta ya Total yanauzwa bei ile ile. Kuna wengine wanafikiri kwamba kwa vile yameongezewa kitu yatakuwa na bei kubwa. Hapana, mafuta ya Total ni mafuta bora, yameongezwa kiambata, lakini yanauzwa kwa bei ile ile ya mafuta ya kawaida kabisa. Kwa hiyo madereva, sasa kazi kwenu.
Bwana vipi kiongozi?
Safi, salama wazee.
Kwema kwema.
Bwana mzee, unaitwa mzee nani? Nikumbushe jina.
Naitwa Shehe Ubwabwa.
Shehe Ubwabwa.
Naam.
Shehe Ubwabwa, kwa nini unajaza mafuta Total?
Huwa ni mteja wa Total kwa kweli mara nyingi.
Ni kitu gani kinafanya unakuja kujazia mafuta station ya Total?
Napenda mafuta yao kwa sababu ni mazuri. Gari yangu huwa haitoi momoshi ya ovyo ovyo, inakwenda salama tu. Alafu sio wezi.
He's smiling, so I'm assuming you are saying our mafuta is good.
Haweki hewa.
Yeah, he said your oil is very good.
Yeah? We have the best one.
Yeah.
Okay, I'm happy to hear that.
Anaweka mafuta kituo cha Total. Anakuambia mafuta ya Total ni mazuri, hayatoi toi moshi, na akiweka mafuta kidogo anakwenda mwendo mrefu.
Okay. All right. You have. All right. Asante. Come back. Karibu tena. All right.
Kaka, asante sana.
Asante.
Na mnajisikiaje kupata zawadi ya Total?
Tunajisikia raha. Ila hii jina maarufu la kibiashara.
Kwa nini unaitwa Shehe Ubwabwa? Ni kwa sababu ya kushughulika na ubwabwa au ni jina tu?
Hilo jina ni maarufu, jina la kibiashara hilo. Lilianzia kwenye biashara zangu na nini, watu wakaniona navaa kofia wakaniita Shehe Ubwabwa, basi nikawa nimeshika.
Na umependezea sana. Jamani, mambo ni mazuri sana kituo cha Total. Mnaweza mkamwona bwana Shehe Ubwabwa, endelea na safari. Wakati huo tunaendelea kuangalia na kusubiri wateja wengine wengine. Tulipata baadhi ya wateja ambao wanaendelea kuja vituo vya Total. Mbele yangu hapa na mwananchi mmoja atanitambulisha jina lake.
Naitwa Zeno Bosco.
Yes, Zeno, hebu tuambie kidogo, nimeona unajaza mafuta ya Total kwenye gari yako. Kawaida huwa unajaza mafuta ya Total?
Sana situmiagi mafuta mengine zaidi ya Totali.
Kwa nini Zeno? Hebu tueleze kidogo, kwa nini hutumii mafuta mengine zaidi ya Total wakati kuna mafuta mengi na vituo vingi?
Toka nimeanza kutumia mafuta ya Totali nimegundua kwamba kwanza gari yangu ni ya diesel, huwa gari yangu haitoi moshi. Alafu hata nikitia mafuta ya Totali mara nyingi nakwenda kilomita nyingi zaidi kuliko mafuta mengine nayotia. Yeah.
Jamani, madereva mnasikia? Wale ambao mnamfahamu Zeno, Zeno ndio huyo hapo. Anakuambia haweki gari yake mafuta kituo kingine chochote zaidi ya Total kwa sababu gari yake ni ya diesel. Ameshazoea kuna baadhi ya vituo ukiweka gari inatoa sana moshi, lakini ukiweka mafuta ya Total gari haitoi sana moshi. Sasa nyinyi wateja wengine, madereva wengine wa magari makubwa ambao mnatumia diesel, mkiona magari yanatoa sana moshi, hebu jaribuni kuonja mafuta ya Total, alafu angalieni kiwango cha moshi. Ukiona moshi sio mwingi, usiweke mafuta kituo kingine chochote zaidi ya mafuta ya Total. Asante sana Zeno.
Nakushukuru bwana, asante.
Kaka, jina unaitwa nani?
Mi nafahamika kama Lil Omi.
Lili Omi, shughuli zako nini Lili Omi?
Mi mtangazaji wa Times FM The Playlist, Shola Kibabe.
Dai bwana, watazamaji kumi mpaka watu maarufu wanakuja kujaza mafuta Total. Hebu Omi tuambie, kwa nini unajaza mafuta Total?
Ni kwa sababu kwanza naijali gari yangu kwa maana ya kwamba mafuta yao ni mazuri. Total Excellium ni mafuta ambayo tayari yanakuja na vitu vimeshawekwa mule ndani, ambavyo hivi vitu vinasaidia injini kuwa imara, kuwa bora, itakaa kwa muda mrefu, itadumu kwa muda mrefu. Lakini kingine ni kwamba inalinda engine, inasafisha engine, uchafu unaondoka mpaka 93%, na pia hii inaenda kilometa kwa kilometa. Lakini kizuri zaidi yale mambo ya kutu, mambo ya uchafu, mambo kila kitu kwenye mafuta. Alafu ni kwamba hakuna gharama ya ziada katika huo ubora wa mafuta yao, yaani bei ni ile ile ya kawaida.
Jamani Watanzania, watumiaji wa vyombo vya moto, mpewe nini tena? Mafuta ya Total kama ulivyoelezwa, alafu na bei ni ile ile. Tunataka nini kingine? Jamani, mambo yote ni Total, Total Excellium. Pia tulibahatika kumpata msimamizi wa kituo hiki, atanitambulisha jina lake.
Mimi naitwa Peter Saroni, ni territory manager wa eneo la Temeke mpaka Mtwara, na kituo changu kwa Dar es Salaam ndio hiki cha kwanza kuelekea Mbagala mpaka Mtwara.
Hebu tueleze kidogo mwitikio wa kazi wa teritori yako ukoje kwenye vituo vya Total?
Kwa kweli kwa vituo vyetu vya Total mambo yanaenda vizuri. Kuna product yetu ya Excellium sasa hivi tumeona wateja wameanza kuelewa kwa matangazo tunayoyafanya na matukio wanayoyaona kwenye gari zao. Hakika imekuwa ni hamasa na watu wamezidi kumiminika vituoni kama unavyoona. Hakika watu wamejua umuhimu wa mafuta yetu yalivyo bora na yalivyo masafi kwenye gari, yanavyotunza injini yao. Kwa hiyo mambo ni super.
Kabla sijawaaga, mambo mengi yamekuwa yakizungumzwa kuhusu mafuta ya Total. Watu wengi wamezungumza mengi kuhusu mafuta ya Total, lakini habari nzuri kuhusu mafuta ya Total, kumbe hata watu wakubwa wanayajua. Hebu msikilize Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa anazungumza nini kuhusu mafuta ya Total.
Kwa hiyo nitoe wito kwenu, panueni uwekezaji wenu, watu wapate huduma ya mafuta mazuri ya diesel, petroli kutoka Total Tanzania. Total ina historia nzuri, mafuta yake mazuri, na hasa watumiaji wa mafuta ya diesel na petroli hayajachanganywa. Kwa hiyo mafuta ya Total yana ubora, na ndio kwa sababu vituo vya Total mafuta huwa hayakai. Kwa hiyo endeleeni kupanua wigo wa Total ili muendelee kuwauzia Watanzania na watumie magari yao kutumia vilainishi kutoka Total. Na mimi nataka niwahamasishe kila mwenye gari anayetaka kilainishi, mafuta mazuri yanapatikana Total Tanzania.
Na kwa ujumbe huo murua kabisa kutoka kwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa kuhusiana na Total, kwa niaba ya kampuni ya Total Tanzania, timu yangu ya PPR anaitwa Pascal Mayalla. Asanteni na kwaheri. Tunaendelea na kipindi hiki cha Saba Saba na PPR leo tarehe 7 mwezi wa 7, siku ya Saba Saba. Niko ndani ya banda hili kubwa la Saba Saba Hall kwenye banda la Cherry Garments and Safety Solutions Limited. Kwenye hili banda, kusema kweli mpenzi mtazamaji, utaona vifaa, viatu, vifaa vya usalama, vifaa vya mavazi, mpaka viatu vya shule. Tena viatu vingine viko kama class kabisa kabisa, na ukigusa hivi inaonekana ni ngozi. Kuna mhusika atanitambulisha jina.
Mimi Bwana Mayalla naitwa Dennis Kwame Simba, ni General Manager wa kiwanda na kampuni ya Cherry Garments and Safety Solution.
Hebu nikuulize bwana Service, hivi ni kiwanda hiki kiko wapi?
Hiki kiwanda kiko Tegeta
Pana.
na
Naomba usitudanganye. Mtazamaji, ukiangalia hiki kiatu, hivi ndio viatu wanavyovaa kule migodini, wanaviagiza Ulaya wakisema Tanzania hatuwezi. Hizi gloves za welding, hata waendesha pikipiki za mashindano, hivi viatu viko kama Clarks ama vile viatu. Hebu unatengeneza kweli hapa Tanzania?
sisi ni uzalishaji wazawa. Kwanza kampuni hii inajivunia kuwa inamilikiwa kwa 100% na mzawa, na wafanyakazi sisi wote tunaofanya pale ni wazawa. Tunajivunia vile vile kutoa mchango mkubwa kwa kuajiri wafanyakazi ambao wana ulemavu. Mpaka sasa sera yetu ya uajiri 20% mpaka 30% ya wafanyakazi tunaajiri wafanyakazi wenye ulemavu mbalimbali na wote wanapewa nafasi sawa katika shughuli za uzalishaji. Karibu kiwanda chetu cha Cherry, tuna kampuni kubwa tu ya uzalishaji. Unaona hizi nguo zote ambazo ziko hapa zinazalishwa kiwandani. Na sasa hivi tunakuja sasa na bidhaa kwa ajili ya kutoa mchango mkubwa kwa sekta ya wachimbaji wadogo wadogo, kuwaletea vifaa vya gharama nafuu na vyenye ubora. Wakati huo huo, kwa nini uje Cherry? Kwa sababu tunazalisha sisi wenyewe. Kwa hiyo gharama zetu za uzalishaji na bei tunayokupa ni bei nafuu sana. Hajawahi kuja mteja Cherry akatoka bila kupata bidhaa anayoipenda, imemridhisha na yenye ubora. Hata mimi unavyoniona, mavazi yangu yote niliyovaa haya ni Cherry na tumeyazalisha wazalishaji wakiwa na wafanyakazi wa Kitanzania.
Mheshimiwa Waziri Innocent Bashungwa, Mheshimiwa Rais Magufuli anataka Tanzania tujitegemee, tununue bidhaa za Tanzania, tuijenge Tanzania. Hivi vifaa ndio vile vile vinavyotumika kwenye migodi. Wale jamaa migodini wanavinunua kwao kwa kusema kwamba Tanzania hatuna vifaa vyenye ubora unaokubalika. Sasa hapa hata kwa macho tumiso mtu wa TBS, hizi ni nondo kweli. Kwa hiyo tuhakikishe sasa kwamba viwanda vyote Tanzania vinunue vifaa vya Kitanzania. Mnapatikana wapi baada ya Sabasaba?
Sisi baada ya Sabasaba tuko Tegeta, njia ya kwenda IPTL, ile light industrial area. Kutoka pale barabarani ni kama mita 500. Ndio ofisi zetu zilipo na tunawakaribisha na kiwanda chetu kiko hapo. Lakini vile vile tuna ofisi kubwa sana Mwanza, ambapo tuna duka letu kubwa za kuuza vifaa hivi, na tuko tena katika mji wa Mara, na tuko vile vile Bulyanhulu, na tuko vile vile hata Geita. Kwa hiyo tuna mtandao mkubwa sana, na sasa hivi tunafungua ofisi zetu kanda hii ya kusini.
Watazamaji na haswa wenye viwanda, wale ambao mmeona kipindi hiki, ukipita kesho, kesho kutwa njoo Sabasaba Hall, ulizia hilo banda la Sheri, sema niliona kipindi kwa Pascal Mayalla, amesema nina punguzo langu la 10% ya Pascal Mayalla. Kwa hiyo unapata 10% discount kwa kuangalia kipindi kupitia kipindi cha Pascal Mayalla na PPR. Asanteni na tunaendelea. Tunaendelea na kipindi hiki cha Sabasaba na PPR leo siku ya Sabasaba yenyewe tarehe 7 mwezi wa 7, viwanja vya Sabasaba vimejaa watu 700,000, watu 700,777. Sabasaba yenyewe tarehe 7 mwezi wa 7. Dada, nimerudi kuzungumza na kupata tu mrejesho. Dada, niko kwenye banda la BRELA, atanitambulisha tena jina.
Kwa majina naitwa Roberta Makinda, ni afisa habari na mawasiliano wa Wakala ya Usajili wa Biashara na Leseni BRELA.
Mwitikio ukoje? Naona watu wengi sasa. Hii sio kwamba mtakuja sasa kama kuwaghasi watu mafoleni makubwa namna hii na watu wengi namna hii.
Kwa kweli kwanza kabisa tunamshukuru Mungu sana kwamba watu wana mwitikio mkubwa sana sana sana. Kama unavyoona watu walivyojaa hapa, wote wanataka huduma ya BRELA na sisi tunawahudumia ipasavyo, kwa sababu pia ukiangalia tuna timu ya kutosha kabisa. Kwa hiyo watu wote waliofika hapa wataweza kuhudumiwa.
Basi jamani, leo tarehe 7 mwezi wa 7, kilele cha Sabasaba, tunatembelea mabanda mbalimbali kuwaletea tu zile pilikapilika za Sabasaba. Watazamaji, tunaendelea na kipindi hiki cha Sabasaba na PPR leo, ambao ndio siku ya kilele tarehe 7 mwezi wa 7, na baadhi ya vipindi kusema kweli ni vya uzalendo, sio kila mahali mpaka ulipwe. Hapa ni banda la JKT. Sisi tumepita JKT, hivi mnavyotuona ni JKT imetujenga, ikatujenga ukakamavu. Tunaweza kuishi popote, hata kulala mahali hamna nyumba, hamna kitanda, na nje na ni giza na ni usiku, tunalala kwa sababu ya JKT. Kwa hiyo katika kupita Sabasaba nikasema nipite kidogo JKT, tuzungumze na mkuu wa banda la JKT atuambie tu kidogo kuhusu JKT na hapa wametuletea nini. Jitambulishe boss.
Nashukuru sana Bwana Pascal Mayalla. Mimi kwa majina naitwa Meja Peter Batimo Sebiga. Mimi ni mkurugenzi wa masoko na utafiti wa Suma JKT, lakini katika maonesho haya ya 44 ya kibiashara ya kimataifa katika banda la JKT, mimi ni meneja wa banda.
Huku ndani kuna nini? Maanake naona watu wanaingia na JKT siku zote, kila mkija mnatishaga.
Bwana Pascal Mayalla, kama jinsi unavyoona kauli mbiu mwaka huu inavyosema, uchumi wa viwanda kwa ajira na biashara endelevu. Sisi kama wadau wakubwa wa kulisukuma gurudumu hilo la maendeleo ambao sasa hivi tumefika katika uchumi wa kati, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ndio Amiri Jeshi Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa, Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Lakini si yeye tu, tunashukuru pia hata kwa mkuu wetu wa Jeshi la Kujenga Taifa ambaye ni CEO wa Suma JKT, Major General Charles Manuel Mbuge, ambaye yeye ametupa hamasa kubwa sana katika maandalizi haya ya Sabasaba ya mwaka huu. Lakini pia tunaendana na kauli yake ambayo inasema kwamba JKT maneno si kazi, kazi ni vitendo. Kwa hiyo sisi humu ndani kwa mwaka huu tumejiandaa vizuri. Bidhaa zote zipo na huduma zote zipo za JKT. Ukiingia ndani hapo utapata furniture, utapata ulinzi wa Suma Guard, utapata ujenzi, utapata kiwanda cha kutengeneza nguo, utapata bidhaa za mazao, lakini pia na mradi wa samaki wa Sumaponics ambao mwaka jana tulikuja tu na kuweka kwenye matengi, lakini this time tumekuja kitofauti. Kuna hatchery kabisa, unaona jinsi vifaranga vinavyoandaliwa mpaka vinakuja kuwa samaki wakubwa. Lakini si hapo tu, pia kuna maji ya Uhuru Peak unapata ndani, maji ya kiwanda chetu cha kitaifa, kiwanda cha kizalendo kinachomilikiwa na serikali kwa 100%. Maji ya Uhuru Peak ambayo Mheshimiwa Rais pia anayatumia Ikulu na taasisi zingine za kiserikali. Kwa hiyo tunawahamasisha watu waje waonje ladha ya maji ya Uhuru Peak. Si hivyo tu, Suma JKT, the home of quality product and services. Karibuni sana.
Asante sana. Basi watazamaji, mimi naomba nisiingie hapa ndani. Nikiingia hapa ndani nitachanganyikiwa na banda la JKT, lakini mambo ya hapo ndani mmeyaona, namba ya mheshimiwa mmeiona. Wale ambao wako serious waje kwenye banda la JKT. Na sisi kusema ukweli, nikuulize swali dogo tu.
Sawa kabisa.
Kule Simiyu JKT mnatulisha, mnalisha maonyesho yote, mbona hapa mnatulaza njaa?
Bwana Pasco, kuna sehemu kubwa tumeandaa kabisa banda zima hili la JKT TanTrade waliingia makubaliano na sisi, tumeweka banda pale kubwa sana la Recreation and Catering. Suma JKT Recreation and Catering Services. Huduma zote, wageni wote waalikwa ambao wako na TanTrade wanapata chakula pale. Hata nyie waheshimiwa pia mnakaribishwa sana.
Asante sana kaka, nakushukuru sana, asante.
Mnakaribishwa sana Pasco. Asante sana. Karibu sana.
Watazamaji, leo ambao ni tarehe 7, nimefurahi sana kuona banda lingine la muhimili, Bunge la Tanzania. Watu wanajua haya ni maonyesho ya biashara na bunge ni mmoja ile mihimili, na ofisa wa bunge atajitambulisha jina lake na kutueleza imekuwaje mpaka bunge linashiriki maonyesho ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam, au bunge nalo linafanya biashara.
Asante ndugu mtangazaji, kwa majina naitwa Neema Kiula kutoka ofisi ya Bunge. Napenda kuwakaribisha wananchi katika banda letu la ofisi ya Bunge. Kwa mara nyingine Bunge limeweza kushiriki katika maonyesho ya 44 ya kimataifa ya biashara maarufu kama Saba Saba. Hivyo tunawakaribisha wananchi muweze kupata maelezo mazuri katika banda letu, namna Bunge linavyotekeleza majukumu yake. Katika banda hili mtapata kufahamu historia ya Bunge, mtapata kufahamu muundo wa Bunge, mtapata kufahamu jinsi Bunge linavyopitisha sheria zake na jinsi sheria hizo ambazo zimechangia katika maendeleo yetu ya nchi ambayo mnayaona kwa sasa. Hivyo tunawakaribisha sana muweze kupata maelezo hayo. Karibuni.
Watazamaji, ili bunge pia la sasa hivi la Mheshimiwa Ndugai na Dr. Tulia, kwanza naibu spika alikuwa mwalimu wangu pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka wa kwanza, kipindi cha kwanza law of contract, mwalimu wa kwanza Dr. Tulia, wakati huo ndio yuko anafanya masters akiwa tutorial assistant. Miaka mingi imepita zaidi ya 10, lakini pia bunge linasaidia saidia. Mimi Pascal Mayalla ni miongoni mwa waandishi wachache sana wa habari wa Tanzania walioitwa na kamati ya bunge. Unajua, ukiwa Mtanzania, ukiwa huku nje unasema sema tu, unaandika andika tu, lakini kuna baadhi ya mambo ya uzalendo hatuyajui. Nilipoitwa mbele ya kamati ya bunge, nikatoka kwenye ile kamati baada ya kuhojiwa, nikajikuta kamati imenijengea uzalendo sana. Mimi hapa natoa shukrani kabisa. Kwanza niendelee kuomba samani kwa bunge, samani kwa Mheshimiwa Spika Job Ndugai na wale wabunge wote ambao ile iliyonifanya nikaitwa bungeni iliwatia hasira, lakini pia nishukuru kwamba it was a blessing in disguise, kwa sababu imenibadilisha, nimekuwa mzalendo zaidi kiasi kwamba mwaka huu muda mwaka ukifika nitatangaza nia na naweza nikaingia bungeni kama utani hivi hivi mnavyoniona pale kitivo cha sheria. Kila nikikuta chuo kikuu nafurahi kukiona, kwa sababu kichuo kimetulea, na chuo kikuu hiki kile kitengo cha sheria chuo kikuu cha Dar es Salaam kimetoa watu wengi mno ambao wanamsaidia Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, na labda pia kwa namna moja ama nyingine wamesaidia kuifanya Tanzania iende kwenye uchumi wa kati. Katika watu ambao wanamsaidia Rais kutoka chuo kikuu cha Dar es Salaam pale kitivo cha sheria ambao walikuwa ni walimu wangu ni pamoja na Profesa Ibrahim Juma ambaye yeye ni jaji mkuu. Kwa hiyo hiki chuo kikuu cha Dar es Salaam haswa kitivo cha sheria ni muhimili mkubwa sana wa maendeleo ya taifa letu. Hongereni sana walimu wangu wa chuo kikuu jamani, asanteni. Hatujapata nafasi ya kuja kuwashukuru, lakini tukiona tu alama ya chuo kikuu tunajua mmefanya kazi nzuri kututengeneza tulivyo na tunaendelea kulitumikia taifa. Nimerudi kidogo katika banda la mfuko huu wa PSSSF, lakini siingii sana ndani, bali nataka nizungumze na baadhi ya wastaafu wa mfuko wa PSSSF tutakaokutana huko mabarabarani. Kwa hiyo tutazungumza kidogo na baadhi ya wastaafu wawili watatu, mzisikie hoja zao, alafu tutamalizia kipindi cha leo. Katika tembea tembea siku ya leo nimekutana na mwananchi, atanitambulisha jina.
Mimi naitwa Dr. Henry Limo.
Dr.
Henry Limo.
Henry Limo.
Hebu Dr. Henry Limo atueleze kidogo imekuwaje umekuja Sabasaba. Dokta wapi Dr. Limo?
Mimi niko Mbagala Zakhem.
Imekuwaje umekuja Sabasaba leo?
Kwa kweli jana ulivyokuwa kwenye banda lile la PSSF, yani mambo yalinigusa kwa sababu na mimi mtarajiwa mstaafu. Kwa hiyo nikasema kwa kweli lazima niende. Kwa hiyo ndio nimekuja leo, lakini singekuja kama ningesikia ile matangazo.
Na umekwenda hapo PSSF, umeweza kuona mambo yako?
Yani kwa kweli yani wamenihudumia vizuri. Yani I wish kama wale wangekuwa ndio madaktari, yani wagonjwa wangekuwa napona, hata wangekuwa napona kwa aspirin. Wamenipokea vizuri mno. Alafu ni muda mfupi, kitu ambacho sikutegemea. Siku nyingine ukienda huko unakaa muda mrefu nini, lakini pale yani ile wanaita contribution summary, yani nimeipata muda mfupi mno.
Jamani, huu ni wito kwa wastaafu wengine au wastaafu watarajiwa. Ukija hapa Sabasaba mambo yanarahisishwa zaidi kuliko ukienda ofisi zao.
Yani kweli kabisa.
Kwa hiyo mimi nashauri kesho, kwa vile ni mapumziko tarehe 7 mwezi wa 7, wale wastaafu watarajiwa wote nendeni, njoni hapa Sabasaba kwenye mfuko wenu wa PSSSF ili uweze kujua kupata kitu kinaitwa legitimate expectations. Ukistaafu unapata nini? Ukishajua nikistaafu nitapata nini, kabla hujastaafu unaanza kujipanga. Na tena wengine wanaombea kustaafu hata mapema zaidi, wala asubiri hata miaka 60. Ya nini miaka 60? Nishaona fungu langu ni hili, naweza kufanya hiki na hiki. Jamani, barua yenu hii, kazi yenu hiyo, maisha safi. Unakuta jamaa ana umbo kama hili hapa na apungui hapo. So msije mkafikiri ni ofisi.
Yani nimefurahi, aise nafurahi mno.
Asante sana dokta.
Kama usingekuwa wewe kwa kweli nisingekuja huko. Yani wala sina cha kusema. Wamenipokea vizuri, customer care huko safi kabisa.
Natumaini watu wa PSSSF mmesikia. Leo tunaendelea kutembelea maeneo mbalimbali siku ya kilele cha Sabasaba, na hii ndio hali katika banda la mfuko wa pensheni wa PSSSF. Wastaafu wamejitokeza kwa wingi sana kuja kuangalia hatma ya mafao yao, na yale maswali ambayo mliniuliza, DG wa PSSSF atakuja kesho, nitamuuliza. Wapenzi watazamaji, hii ndio hali ilivyo katika viwanja hivi vya maonyesho ya Sabasaba siku ya leo ya tarehe 7 mwezi huu wa 7. Watu waliojitokeza kwa kweli ni wengi mno. Mwitikio ni mzuri sana katika maonyesho haya na mambo yao kwa kweli ni mazuri sana ambayo hayazungumziki. Maonyesho ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam yanatembelewa na watu mbalimbali. Mbele yangu hapa nina mmoja wa wazee ambaye nimefahamu kumfahamu huyu mzee tangu zamani sana, Mzee Mbawala. Na wakati ule ile ilikuwa inaitwa nini ile ushirika pale?
Tameko.
Yani alikuwa ni mzee maarufu wa ushirika wa Tameko enzi hizo. Mzee Mbawala, kwanza unaendeleaje? Shikamoo baba.
Marhaba, habari zako?
Na shikamoo mama.
Marahaba baba, habari za kwako?
Salama. Mzee, nakuona afya yako nzuri. Nini siri ya afya hii na tangu umestaafu na miaka mingapi sasa?
Tuseme kwa sababu ushirika ulikuwa ni chombo cha kawaida, sijastaafu bado, naendelea na mambo yangu. Tuseme toka nimeachilia kidogo na miaka kama 10 hivi mpaka sasa hivi.
Nini siri ya kukufanya una maintain sasa? Kwa sababu uso bado unang'aa.
Kusema kweli ni kujitunza, alafu sinywi pombe, sivuti sigara, nafanya mazoezi na nakula vyakula ninavyoshauriwa na madaktari na mke wangu.
Mama unatunza.
Asante, nashukuru.
Mama unaitwa mama nani?
Naitwa Veronica Mbawala.
Mama Veronica Mbawala, wewe ndio siri ya mzee ku maintain afya bora.
Kabisa kabisa.
Watazamaji, amekisema kitu kizuri sana mzee Mbawala. Hanywi pombe, havuti sigara, anakula vizuri, anajitunza, anafanya mazoezi. Wastaafu wengine wote wa mfuko huu wa PSSS wa PSSSF kweni kama mzee Mbawala. Mzee Mbawala, wewe baada ya kustaafu ulikuja kuwa mkulima, lakini ni mzee mwenye experience ya muda mrefu kwa maisha ya Tanzania. Una lipi la kuongelea kuhusu awamu hii, kama la kumuongelea Magufuli, kama kuongelea kilimo, kama kuongelea nchi kwa kifupi sana?
Kusema kweli, mimi nashukuru sana kupata nafasi hii.
Kwa awamu hii ya tano ni ya miujiza, kwamba Mungu alituchagulia, alitupatia mtu wa kutuokoa. Rais Magufuli hayuko karibu sana na mimi, lakini ni rais aliyotuchagulia Mungu. Rais Magufuli, sifa ya kwanza alionayo, hana tamaa ya yeye mwenyewe kujiweka kiutajiri. Hiyo rais. Lakini Rais Magufuli anapenda kuwa chini wakati wote, hapendi kuwa juu. Nina ushahidi. Rais Magufuli wakati yeye mwenyewe anaumwa akiwa waziri wa ujenzi, aliumwa, alikwenda Muhimbili, akalazwa Muhimbili, akakataa kulazwa kwenye wodi ya juu, akataka alazwe wodi ya chini ya watu wengine, lakini wakambembeleza, akakataa kulazwa wodi ya kwanza. Akasema kama mnaweza kunipa mahali basi mnipe tu, lakini sio peke yangu. Kwa hiyo akakaa wodi ya pili, akawekwa na mzee mmoja wa Kiarabu. Toka hapo nilianza kumuona kwamba Rais Magufuli ni mtu wa watu. Lakini hata akiwa waziri wa ujenzi, anaposafiri kwenda kufanya kazi mikoani, haendi kwenye hoteli kubwa, anakaa kwenye guest house za kawaida. Rais Magufuli, watendaji wake anaofanya nao kazi, ameshawafundisha kwamba hataki wafanye kazi kwa ufahari. Sasa hivi ushahidi upo, kila mtu anaona. Yule hajifanyi. Hajifanyi. Watu walidhani kwamba ni nguvu ya soda, lakini hajifanyi. Alivyo ndivyo alivyo, ni mtu wa watu. Nina mengi sana ya kusimulia juu ya Rais Magufuli.
Naomba usiendelee.
Asante.
Jamani, huyu mzee Mbawala namheshimu sana. Huyu mzee Mbawala na mzee Juma Liongo, babake na Abubakari Liongo, mimi nawaita wazazi wangu, kwa sababu mimi nimefanya kazi ya RTD, tumesoma TSJ na Abu, tumekaa chumba kimoja TSJ miaka yote, tumeanza kazi tumekaa nyumba moja mpaka tumeoa ndio tukaachana. Kwa hiyo wazazi wao ni wazazi. Sasa mtu kama mzee Mbawala, mzazi unaomheshimu, anakuambia Magufuli kaletwa na Mungu na huu ndio mwaka wa uchaguzi. Wewe nani jamani kumpinga Mungu hiyo Oktoba? Sio kama napigia mtu kampeni, nasema tu anachosema wazee wangu. Jamani wazee, asante.
Asante sana, tunashukuru sana.
Tunaendelea na Saba Saba.
Tunaomba mumuombee na nyinyi Rais Magufuli. Sio swala la kupita tu, lakini tumchukue awe ndio rais wetu wa kipindi kinachokuja.
Watazamaji, hapa mnaponiona ndio ndani ya banda la PPR, na hiyo mnayoiona ni screen ya PPR ambayo tuko live kabisa kwenye TV na kwenye mitandao ya jamii. Na kufikia hapo, wapenzi watazamaji, tumefikia mwisho wa kipindi hiki cha Saba Saba na PPR kwa siku hii ya leo, kipindi ambacho kimedhaminiwa na kampuni kubwa kabisa ya mafuta kuliko kampuni zote Tanzania, kampuni ya Total. Na kuanzia leo na siku zote zinazokuja, kipindi kimepata udhamini wa Total kufuatia kazi nzuri ya Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli na mambo ambayo anayafanya hapa TanTrade kwa Watanzania. Kampuni ya Total imeamua kudhamini vipindi hivi vya Saba Saba na PPR kupitia kwenye televisheni mbalimbali. Na kingine, kuanzia kesho sio lazima mpaka Saba Saba. Kama wewe ni kiwanda, ni kampuni, una shughuli yako yoyote popote, njoo utangaze na PPR au tuite tukutangazie huko huko ulipo. Kwa niaba ya timu yangu ya PPR, naitwa Pascal Mayalla. Asanteni, tukutane tena kesho muda na wakati kama huu kwenye kipindi kingine cha Saba Saba na PPR. Asanteni na kwaheri.